Yaani niseme afadhali kwanza kwa kukuona.
Sawa.
Maana mimi na shemeji bwana pale nyumbani katika familia yetu kuna mambo yananitatiza kiukweli. Na mambo mimi nashindwa ku define yani napagawa shemeji. Shemeji nimekutana na mjomba, mjomba ananiambia kwamba Sabina anataka kurudi nyumbani. Sawa eh? Afu ikiwa Sabina wewe ni mkeo na ni mume wake. Sawa eh? Sasa imekuwa kwa vipi mpaka anataka kurudi nyumbani? Kipi kikubwa mchogombana?
Bwana shemeji, mimi na mke wangu Sabrina hatuna ugomvi wowote.
Shemeji kusema kuna tatizo kwa sababu mpaka nafikia hatua mjomba anasema nataka kumpokea Sabina arudi nyumbani pale kwa sababu hilo swali nilikataa. So kuja kwangu mimi Sabina kama mimi kwangu sitaki. Rudi huko. Mimi sikupokea kwa sababu namjua mdogo wangu. Lakini sasa mjomba anasema kaniita sio mjomba ananiambia kwamba oh Sabina hivi sio amekoroga afanya nini sio kwa mumewe. Kwa mjomba yani mambo kichungu mzima. Sio leo shemeji. Kwa shemeji leo yani imekuwa kama Mungu ameleta neema yake, ameleta heri yake tumekutana. Nisema nikuulize shemeji, imekuwa kwa vipi?
Sasa bwana shemeji, kwenye maisha yoyote watu mnapooana, mnapoishi, kuna fitina ambazo huenda zikawa zinaendelea zipo. Lakini mimi kitu ambacho nakifahamu, mke wangu mimi nampenda sana.
Kweli?
Natamani niishi naye katika hali ya amani na furaha. Sijajua labda kuna watu watuletea dhohari, kuna watu watuletea mitihani, kuna watu watuletea hasadi katika ndoa yangu. Kiukweli mimi nashindwa kuelewa mpaka Sabrina anatoka hapo anakuja sio kwa mjomba wake, anakuja sio kwa wewe kaka yake kusema sio nataka kurudi nyumbani, sio kukaa. Mimi nashindwa kuelewa, labda kuna watu tu wanataka kunifanya mimi ubaya tu katika ndoa yangu mwashangi, lakini mimi ninampenda sana mke wangu kutoka moyoni.
Kabisa?
100% mwashangi.
50 fi 50.
Naam, 50 fili 50.
Kumbe swala dogo.
Washemeji, mimi na mke wangu Sabrina damu damu.
Maana mimi nilikuwa nishaanza kufikiria kurudisha mahari yenu. Na mjomba alimwambia mahari mtarudisha.
Hamna wala. Hamna Hamna washemeji.
Na kujua bwana wewe.
Mahali yarudi bwana, mahali yarudi.
Na kujua vizuri wewe. Yaani unaambiwa katika familia lazima migombano iwepo. Yaani hivyo vyombo vyenyewe vikikaa kabatini lazima vigongane. Nini? Vyombo vyenyewe hivi vimepishana. Ukitaka kuishi katika familia mmeoana lazima mmoja awe chini. Sawa? Lakini Sabina mimi namjua mdogo wangu.
Sawa sawa. Sasa bwana shemeji, nakuomba ukikutana na mjomba ama Sabrina akatoka tena kuja kwenu kutaka sijui kurudi, basi mumfukuze.
Kigeugeu. Ndio. Mimi hilo kwangu ni kabisa.
Asikae kabisa.
Basi sawa shemeji yangu.
Basi angalau mimi nikapakie bwana mzigo bwana, si unajua tena na safari ya
Ndio kusafiri safiri kidogo mbele. Aliyuko njiani njiani ndio maana dangu anakuogopa njiani huko.
Hamna.
Basi shemeji.
Hamna bwana shemeji. Tupo sawa kabisa.
Shemeji.
Shemeji.
Angalia njiani huo.
Tupo sawa bwana.
Sio kila kitu mtoto.
Tupo sawa, tupo sawa shemeji.
Lakini huyu bwana shemeji huyu asije akanifanyia kitu kibaya mdogo wangu. Si akaniambia mdogo wangu kabisa huyu. Tatizo mdogo wangu Sabina asikii, akiambiwa kila kitu, tulia kwa mumeo, tulia mpende mumeo, asikii. Se.
Sabrina,
Nakusikia.
nashukuru sana umeitikia wito. Umekuja sehemu nzuri, tunakutana kila siku. Ila kuna kitu kinanishangaza sana.
Kitu gani?
Kwa nini wewe ndio wakuja nyumbani, umekuja pale nyumbani, unaondoka ghafla ghafla? Hebu niambie.
Ulikuwa unataka nibaki, nilale au unataka nikae?
Yaani umestukiza afu ghafla ghafla tu Sabrina.
Sasa sikia nikwambie. Tusizungushane sana au nisikuzungushe sana. Mimi nimekuja hapa kukuambia tu kama bwana wewe, mimi na wewe mahusiano mwisho leo, yani over. Usinijue, tusijuane. Ila tukikutana njiani, salamu kama kawaida, tupiane tu salamu basi. Lakini habari za mahusiano tena leo mwisho, Karimu, sihitaji tena mahusiano na wewe. Mimi ndio nilikupenda, mimi ndio nilikutaka na leo ndio ninayekuacha.
Subiri bwana, subiri. Kwa nini ghafla?
Karimu, nisamehe tu kwa hilo.
Kwa nini ghafla Sabrina? Unajua mimi bado nakupenda.
Sawa, ndio najua kwa nipenda, ila mimi tena upendo wangu kwako haupo tena. Sitaki hata nikudanganye bure. Tena tunaachana kishari. Tunaachana kishari sana kwa hiyo.
Sabrina.
Baba, afadhali kwanza nimekutana na wewe hapa. Maana huu mguu ulikuwa ndo nakuja kwako.
Kwanza baba, heshima yako. Shikamoo.
Shikamoo tena. Haya basi, marhaba marhaba.
Ndio baba.
Marhaba. Sasa bwana, babangu nisikuchoshe sana kwa sababu hapa ni njiani, hatuwezi kuongea sana. Sawa? Mwenzako kaja nyumbani kwangu. Sawa? Kaja, yani hakuwa katika hali nzuri. Unajua hakuwa katika hali ya kibinadamu. Sababu kama unavyojua binadamu tuna mfumo wetu wa maisha. Ukiona mwenzako yuko tofauti, unapomuona usoni tu unajua kabisa huyu hayupo sawa. Sasa analalamika mwenzio. Analalamika eti wewe sasa hivi humgombezi. Sasa nikashangaa kweli kuto kugombezwa tu mama ndio uko hivyo. Mjomba alikalalamika sana, nikaona sio vizuri. Huwezi kusikiliza malalamiko ya sehemu moja. Ndio maana nikataka nije kwako kukuuliza baba, kulikoni? Mbona mwenzio analalamika humgombezi? Kuna shida gani?
Baba, kiukweli hakuna tatizo.
Kabisa?
Hakuna tatizo na wala mimi sijagombana na mke wangu. Na nampenda sana mke wangu. Na yeye anafahamu hilo. Si yani sijajua tu mpaka anakuja nyumbani hivi na hivi, lakini kimsingi mimi niko sawa kabisa na mke wangu na nampenda sana na wala hakuna tatizo lolote.
Hamjagombana? Hapana. Unajua baba, mimi ni mtu mzima. Sawa? Na nimeshakutana na wanawake wengi sana. Nishaona vitu vingi. Yaani kifupi tu nimeshakaa na watu wengi ambao wapo kwenye ndoa. Sasa mimi baba yani nishaona vitu vingi sana katika maisha haya. Hata hii kofia unaona hapa imestiri mvi. Sawa? Nikaona hapa, yani wewe unavyoniambia kuwa hamjagombana. Baba, si kitu cha kweli. Sawa? Kwa sababu mwanamke hawezi kulilia kugombezwa. Sababu mwanamke siku zote anapenda amani, anapenda kudeka. Sasa ukiona mwanamke mpaka analilia kugombezwa, hapo nyuma ya pazia mjomba kuna kitu. Mbona nataka kunificha baba? Nieleze tu japokuwa pale njiani mimi mwenye mwenzio ili niweze kuwaweka sawa.
Yaani unajua baba, mimi niseme tu kitu kimoja. Yeye Sabrina kuna wakati sometimes za kuniambia bwana mimi si nataka aende siku ya Kigoma, siku ya sasa mimi namkatazaga sitaki aende huko, najua bwana mambo ya wanawake mambo mengi asije kaibiwa. Sasa huenda akatumia hiyo njia ya kuja huku kwako, labda akakukumbuka tu baba nani mjomba wake. Shafahamu vizuri, lakini kusema kweli mimi sijagombana naye chochote, na siku nyingine akija mwambie nimekutana na baba amesema wewe haujagombana naye hapa nyumbani kwangu, usikanyage, wewe ni mke wa mtu. Lakini sina ugomvi naye kabisa lolote, tunaishi kwa amani kabisa. Hii amani tupu kabisa kabisa.
Kabisa Babangu, yani katika kitu ambacho nimekusoma kwa haraka haraka hapa, wewe unajua kujiongeza sana. Yaani unajua kuzalisha maneno. Ila nikitazama vizuri kwenye mboni za macho yako kuna kitu unanificha. Sasa basi, kwa kuwa mimi ni mtu mzima sasa, ngoja nimalize hivi, sawa? Unajua kuna baadhi ya wanawake wako tofauti. Sawa? Kuna baadhi ya makabila huko mashariki ya mbali huko maeneo ya huko, sawa? Ili aonekane mwanamke amependwa, lazima aguswe guswe kidogo, agombezane gombezane, apigwe kidogo, atolewe kinkeu, yani ndo amependwa. Sasa na huyu mjomba wangu baba yake ana asili ya watu wa huko. Sasa anaona kama vile haumpendi kwa sababu humgombezi. Sasa nakuomba baba kidogo unamtoa hata kinkeu, unampiga piga mashavu labda kidogo, maana kama unasema kuna hamna tatizo alafu analalamika, hapo kuna uwalakini. Sasa uwalau unamgusagusa kidogo baba. Nakuomba kwa hilo.
Sawa baba, mimi nitalifanya kazi hilo swala, lakini hamna ugomvi wote.
Mimi mtu mzima najua mengi, nimeona mengi. Kuna kitu hapo.
Kuwa na amani baba, kuwa na amani.
Kuna kitu hapo.
Kuwa na amani.
Mjomba.
Kuwa na amani baba.
Haya inshallah. Basi baba, kila laheri.
Haya.
Kwa kuwa tumeshakutana na wewe hapa, mimi ngoja nigeuke nikamwahi mke wangu.
Aha, sawa baba, hamna shida.
Sawa baba.
Nyumbani salama?
Tuko safi sisi.
Aya, sawa baba. Hamna shida babangu.
Ah, inshallah. Haya.
Haya.
Siku njema baba.
Haya.